Asante sana. Mheshimiwa Shari Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Kipekee namshukuru Mungu sana kutuweka hapa ili tuongee masuala muhimu haya kwa maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, amani, amani, amani. Nikiuliza hapa mna amani, wote mtasema ndiyo, na ndio maana mko chini ya jengo hili mkisikiliza na mkitafakari na mkifanya kazi nzuri hizi kwa wananchi wenu. Amani ni kitu muhimu sana kwa mtu mwenyewe kwenye nafsi yake na kwa mtu na watu wake na taifa na viongozi wa juu na wananchi wao. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuzungumza machache. Mimi ni mjumbe wa kamati hii na mashahidi ninaowazungumziwa ni wajumbe wenzangu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba niseme kwamba matamko yaliyotoka kutoka kwa wenzetu hawa yalileta mtafaruku kwenye nchi yetu. Naanzia na Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Yeye ni mbunge mwenzetu, ni mtu tunayemsikiliza, ni mtu tunayeishi naye. Lakini pia alituambia yeye ni mchungaji au ni kile cheo kingine hapa nchini na kwa mataifa mengine. Aliposema mataifa mengine na akaleta ushahidi pale kwetu akisema kwamba anapozungumzia chanjo anazungumzia hapa na anaikataza hapa. Nikajiuliza na bado najiuliza, kama waumini wake wako nchini hapa na nchi nyingine, haya mambo yalivyoanza nchi nyingine, kwa nini hakuwazungumzia nchi hizo? Kwa nini linakuja kuzungumziwa hapa leo? Kweli yeye kanisa lake ni kubwa, lakini chanjo zimeanzia nje ndio zikaja hapa. Kwa nini hakukataza kule? Kwa nini anakuja kukataza hapa? Mheshimiwa Spika, jambo hili la chanjo ni hiari katika nchi yetu. Mtu uamue ufanye au usifanye. Lakini anapolitamka yeye na analitamka kwenye nyumba yake ya ibada au kwingineko, anakataza. Anapokataza anakwaza. Anapokwaza ni kwamba anamnyima mtu uhuru wake. Unaposema imani ni kitu very sensitive, Mheshimiwa Spika. Imani yako ndio inakupa wewe ujisikie unajiamini na unakuwa huru. Sasa katika kujadili jambo hili katika kamati, mengi yamezungumzwa na mwenyekiti wangu na mimi ni sehemu ya yale yaliyozungumzwa. Jambo gani limenifanya nisimame na kuomba kuchangia? Ni kwamba mtu mmoja au watu wachache wasiingilie uhuru wa mtu. Tunasema na wahenga walisema hiari yashinda utumwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipotuambia tuchanje, alisema hiyo ni hiari yenu, hatukulazimishwa. Sasa Mheshimiwa Spika, inatia uchungu, inakera, na unajua kwamba mimi nimesimama hapa kama kiongozi wa wanawake nikijua jinsi gani wanawake wana imani na wanapenda kusikiliza viongozi wao. Tutakavyobweteka tukasema ameongea kiongozi ule, tusijilinde tusilinde wengine, tunakwenda kuhatarisha familia zetu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono adhabu zilizotolewa kuhusu shahidi huyu kwa sababu yeye alitukwaza alipokuwa akisema kwamba anazungumza kwa kuoteshwa au kwa kufuata Roho Mtakatifu. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Spika. Roho Mtakatifu ndio tunavyobatizwa, tunabatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu asiyetaka utakatifu anataka vitu, basi huyu sio Roho Mtakatifu bali ni Roho Mtakavitu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni swala la shahidi Jerry Silaa. Haihitaji rocket science kuzungumza na kusema kwamba mshahara unakatwa kodi. Kodi ni kitu ambacho kiko kwa sheria na kuna kodi nyingi sana zinazokatwa katika nchi hii, na hii kodi ya mshahara ipo. Wabunge wanalipwa mshahara kama wafanyakazi wengine wa public servants, na pay as you earn inakatwa. Sasa sioni ni kwa jinsi gani mtu mwelewa kama mbunge anakwenda kwenye mikutano yake ya hadhara, anapigiwa makofi, Anapata mhemeko na anazungumza zaidi ambavyo angetakiwa. Mheshimiwa Spika, nasikitika sana kwamba mwanangu huyu alisema kwa mheshimiwa mwanangu huyu hatukatwi kodi, na aliulizwa, je, wewe ulikuwa unakatwa kodi? Akasema yeye alikuwa anapata posho na alikuwa hakatwi kodi wakati akiwa mstahiki meya. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini wakati ule hakuliona ni tatizo, amekuja kulionea tatizo hapa leo? Mheshimiwa Spika, mtu unakaa unajiuliza, bunge hili lilianzishwa miaka mingi nyuma, toka enzi za mkoloni, na yanayofanyika hapa yalikuwa yanafanyika. Kwa nini hawa wote waliopita miaka hiyo hawakuona, inakuja kuonekana leo? Unasema hapa kuna jambo gani? Kwa nini limeleta simanzi na kwa nini limeleta taharuki? Unasema hivi, hii ni sawa, tunyamaze? Mheshimiwa Spika, hatukuweza kunyamaza. Naunga mkono adhabu zilizotolewa. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond. Mheshimiwa Kirumba.